Wape nafasi viongozi.
Utaratibu upande wa Yanga
Shikia mic.
Tunapochukua supu hapa tunaenda uwanjani kulia supu uwanjani, ila viongozi wote wanarudi na muda wao, wataendelea kula supu pale. Kama umebeba chapati yako chako, basi utelekee uwanjani. Protoko zifuatwe. Ndugu zangu, dada wawili, dada wawili wa Yanga kupiga supu, dada wawili wa Yanga.
Jamani, Keni Gold, mwenyekiti. Mwenyekiti njoo. Njoo mwenyekiti. Jamani. Kinono bora mwaka.
Yanga oye! Yanga oye! Sitaki kuwa mzungumzaji sana kwa sababu tuna jambo letu baadaye. Hawa wanaoitwa sijui Ken Gold hawa wanasema walikuwa hawajaanza ligi, ligi wanaianza leo. Sisi Yanga nataka tuwaonyeshe leo ukubwa wa ligi. Wamepanda ligi kuu, wamekutana na timu vinawafunga moja, vinawafunga mbili. Leo wataijua ligi kuu inafananaje. Nisitumie muda mwingi, nimkaribishe mjumbe wetu hapa wa kamati ya utendaji Alex Ndai aweze kuzungumza machache, alafu twende kwenye zoezi la supu. Tunakwenda uwanjani tumeshiba leo. Tumeshiba, tukifika pale ni kushangilia mwanzo.
Imekuwa ni kawaida yetu. Unaona eh? Mambo ni mazuri kabisa, wananchi wana furaha. Sababu hawa watu wote hawa wakifurahi, hata Mwenyezi Mungu anakuongezea siku za kuishi. Mratibu wangu, hongera sana kwenye hilo. Ndugu zangu, leo tuna mechi eh? Haya yaliyotokea Zanzibar sisi tumeshamaliza huko. Alafu ni mambo ya kawaida sana, manake juzi kuna mtu alifunga goli akataka kuvua mpaka bukta. Alafu refa akameza. Naona eh? Kwa hiyo sasa sisi yale ni mambo yetu ya kawaida ya Zanzibar tumeshayaacha, yameishia huko. Leo tunapindua upande wa pili wa shilingi kwenye ligi kuu, sawa sawa.
Tujitokeze kwa wingi uwanjani, tuisapoti timu yetu muda wote wa mchezo mpaka mpira utakapo isha. Tutapata pointi 3, na wakiingia kwa mguu wa kushoto watakutana na mzigo. Bwana, tusiongee sana. Unajua ukiongea sana supu itapoa. Twende tukale supu.